Filamu tunaianza mnamo mwaka 2000 Midwest, kuna shule moja ya high school ya Katoliki. Hapa tunakutana na bibi anayekwenda kwa jina la Alice. Leo hii katika darasa la Alice, mwalimu wao alikuwa anawafundisha elimu juu ya mahusiano, lakini pia juu ya tendo la ndoa. Mwalimu huyu ambaye alikuwa ni father katika shule hii aliwaambia ya kwamba japokuwa anawafundisha jambo hili, lakini msijaribu kulifanya kabla ya kufunga ndoa, lakini pia hairuhusiwi kwa mwanaume na mwanaume au mwanamke na mwanamke kuweza kufunga ndoa, sababu hiyo inaenda kinyume na mipango ya Mungu. Ebana, darasa la leo hakika lilikuwa la moto, kwani kuna mwanafunzi mmoja katika darasa hili la kina Alice aliweza kuuliza ya kwamba kama atafanya masturbation itakuwa ni dhambi au la. Father Murphy aliweza kuambia ya kwamba hairuhusiwi kufanya masturbation au ukifanya mapenzi kabla ya kufunga ndoa utakuwa umemkosea Mungu na hiyo ni dhambi kubwa, na endapo shule ikijua jambo hilo basi adhabu yake itakuwa ni kubwa. Ili darasa lilichanganya sana kichwa cha bibi Alice, na hata baada ya kurudi nyumbani akabaki anatafakari juu ya kile ambacho mwalimu wao aliweza kuwafundisha. Leo hii ambapo wazazi wake walikuwa hawapo, alikwenda kuchukua kompyuta yake na kuifungua na kisha kuingia kwenye mtandao mmoja unaokwenda kwa jina la AOL, ambapo humo akaanza kuchati na mtu asiyemfahamu na kisha kutumiwa picha za ngono. Picha hizi zikazidi kumtia katika mtihani bibie huyu, akibaki haelewi ni nini akifanye ili aweze kutuliza kile ambacho kinazidi kuamka ndani ya mwili wake. Ebana, siku inayofuata Alice alikwenda kwenye pati ya Laura ambaye alikuwa ni mwanafunzi mwenzake, lakini katika pati hii kulizuka maneno ya kwamba bibie Alice ameweza kushiriki tendo ambalo si zuri na mwanafunzi mwenzie anayekwenda kwa jina la Wedi, lakini yeye waliweza kumwambia katika msamiati ambao hakuweza kuuelewa, toast the salad. Kila mtu alikuwa anamwambia katika lugha hiyo ya kwamba ametoast the salad pamoja na Wedi. Msamiati huu ulikuwa na maana ya kwamba ameshiriki mapenzi ambayo yanahusisha mdomo pamoja na makalio. Jambo hili bibi Alice alijaribu kujitetea na kusema ya kwamba mimi sielewi mnachokiongea, na kwa kuwa alikuwa elewi maana hilo neno, hivyo yeye akachukulia ni jambo la kawaida. Lakini pindi neno hilo lilipomfikia Mrs. Veda ambaye alikuwa anawasimamia mabinti wote katika shule hii ya Midwest, alilichukulia jambo hili kuwa serious zaidi na kupelekea mpaka kumzuia Miss Alice kuongoza misa ya siku ya Jumatatu ambayo alitakiwa yeye ndiyo awe kiongozi. Alice alibaki akishangaa, haelewi nini maana ya lile neno na kwa nini basi linaanza kumletea matatizo kwenye maisha yake. Alice baada ya hii misa kuweza kumalizika, kichwa chake kikiwa kimevurugika, haelewi ni nini afanye, alielekea mpaka katika ofisi ya Father Murphy ili kwenda kueleza dhambi ambazo anahisi zinamzunguka kwenye maisha yake. Akiwa anaendelea kutubu dhambi zake, ghafla aliweza kuona picha ya Adam na Eva ikiwa imening'inizwa katika ofisi ya Father Murphy, picha ambayo ilimfanya aanze kukumbuka zile picha za ngono alizotumiwa usiku wa jana, kitu ambacho kilipelekea kuhamisha fikra zake kutoka sehemu walipo. Lakini Father Murphy baada ya kuweza kusikia confession ya Miss Alice aliweza kumpa adhabu ndogo, adhabu ya kuomba maombi 20. Kwa Alice hii ilikuwa ni adhabu ndogo, kwani baada ya kutoka kwenye ofisi ile alikwenda kuifanya adhabu hiyo, na kwa kuwa bibi Alice aliona ya kwamba hisia zimezidi kumtanda katika mwili wake na kila siku anaona ya kwamba anazidi kupotea, hivyo hapa akafunga safari yeye pamoja na rafiki yake Laura pamoja na wanafunzi wengine kwenda kujiunga na kikundi ambacho kinawakusanya vijana mbalimbali na kukaa katika kambi kwa muda wa siku kadhaa ili waweze kufundishana na kuelekezana ni jinsi gani kijana anaweza kuishi katika njia ambazo zitampendeza Mungu. Watu hawa baada ya kuweza kufika kwenye camp, Laura aliweza kufurahi kumuona Nina ambaye alikuwa anatamani aweze kuonana naye na kuwa karibu naye, lakini kwa upande wa bibi Alice pindi alipomuona Chris aliweza kuvutiwa na mtu huyu na macho yake akazidi kumwangalia katika matamanio ya kumtamani kuwa na mahusiano naye ya kimapenzi. Nina alikuwa ni kiongozi katika kikundi hiki, hivyo hapa akaanza kuchukua vitu ambavyo wamekuja navyo hawa waungwana, kwani hawakutakiwa kubaki na kitu chochote, hasa ikiwepo simu ya mkononi. Lakini kwa upande wa bibi Alice aliweza kutoa vitu vyote kasoro simu yake ya mkononi. Na leo hii bwana, nyakati za usiku, kipindi ambacho alikuwa anacheza gemu kwenye simu yake, alianza kuwaza zile picha za ngono ambazo alizokuwa ameziona. Hivyo kwa kutumia simu yake aliweza kuiweka katika sehemu zake za siri, na vibration ambayo simu yake ilikuwa inatoa ikaanza kumpa raha, raha ambayo ilimfanya aendelee kuikandamiza simu yake kwenye sehemu za siri. Lakini pindi alipokuwa anaendelea, aliona msalaba kwenye ukuta, na hii kumfanya kujisikia hukumu ndani ya moyo wake na kuacha kufanya tendo hilo kwa haraka. Siku ya pili katika kambi hii, kipindi ambacho alikuwa wapo mlimani, Alice alijitia kama vile ameumia.
Hawezi kutembea, na alifanya hivi sababu alikuwa anahitaji aweze kuwa karibu na mtaalamu wetu Chris, na kwa kuwa Chris alikuwa ndiye kiongozi wa kundi lao, hivyo hakuwa na budi zaidi ya kumbeba na kumrudisha kambini. Pindi Alice alipofika kambini kwao, moja kwa moja alikimbia mpaka katika simu yake, lakini pindi alipoichukua tu, Nina aliweza kugonga mlango, na Nina baada ya kuingia ndani alisikia vibration ya simu ikiita, na baada ya kuweza kufungua drawer ya Alice aliweza kuikuta simu na kuamua kuivunjavunja kama ni adhabu. Lakini taarifa hizi za Alice kubaki na simu pindi zilipomfikia Father Murphy, alimpatia adhabu ya kuweza kufanya usafi kwenye kambi nzima. Alice katika kuitumikia adhabu yake ya kufanya usafi, alipofika kwenye ofisi ya Murphy kuweza kufanya usafi, alikuta kompyuta ambayo aliitumia kuingia kwenye mtandao wa AOL kuweza kujua nini maana ya neno toast the salad. Lakini kabla hajapatiwa jibu, alisikia kwa mbali nyayo za mtu zikielekea katika chumba alichokuwepo, hivyo ikambidi aweze kuzima kompyuta kwa haraka na kisha kutoka nje. Na pindi alipokuwa anaelekea kwenye chumba chake, njiani aliweza kukutana na Nina ambaye akaendelea kumpa maonyo juu ya makosa aliyoyafanya ya kuweza kuficha simu na kuitumia kwa siri. Ebana, siku ya tatu, kipindi ambacho alikuwa anapata chakula cha mchana, Father Murphy aliweza kufika na kuambia ya kwamba mmoja kati yenu ameweza kuitumia kompyuta yangu na kuingia kwenye mitandao ya ngono. Na kwa kuwa alikuwa anahitaji kuweza kujua ni nani ambaye aliitumia kompyuta yake, hivyo hapa akaanza kuonana na mwanafunzi mmoja mmoja kwa lengo la kuwahoji ili aweze kumpata mhusika. Pindi ilipofika zamu ya bibi Alice, Father Murphy akaanza kumhoji kama kuna hisia zozote za kimapenzi alizozipata tangia alipofika kwenye kambi hii, lakini Alice aliweza kukataa. Lakini Father Murphy akaendelea kumwambia ya kwamba je, vipi kuhusu jambo lako wewe pamoja na Wedi? Alice aliweza kumwambia Father Murphy ya kwamba hakuna chochote kilichotokea mimi pamoja na Wedi, hilo ni jambo ambalo mtu ameweza kulivumisha. Alice aliona ya kwamba inabidi jambo hili aweze kulichukulia hatua, hivyo siku hii ya leo, kipindi ambacho alikuwa anaendelea na kufanya usafi, Wedi pindi alipofika kwa ajili ya kuweza kutupa taka, bibi Alice aliweza kumwambia aende akawaambie watu ya kwamba hakuna chochote kilichotokea baina yao. Lakini Wedi kipindi ambacho alikuwa anaendelea kutafakari ni nini aweze kumjibu Alice, Father Murphy aliweza kufika na kuondoka na mtaalamu wetu Wedi, na hii ikamwacha bibi Alice katika mshangao, lakini pia katika hali ya kutokupata kile ambacho alikuwa amekitarajia. Baada ya pale, bibi Alice pindi alipokuwa anaendelea na kufanya usafi kwa sehemu ya nje, aliweza kumuona Nina akiwa msituni pamoja na kiongozi mwenzao kwenye kikundi hiki wakibusiana, lakini pia wakifanya mambo ya kiutu uzima. Na pindi alipokwenda kumwambia habari hizi, rafiki yake Laura aliweza kumwambia ya kwamba kwa nini kila siku unakuja na habari ambazo ni za uongo? Alice akamwambia hizi habari sio za uongo, bali nimeshuhudia kwa macho yangu. Na kwa kuwa Laura alikuwa anamwamini sana Nina kuliko Alice, hivyo hapa akamwambia bibi Alice, kuanzia leo sihitaji kuwa tena rafiki yako, kwani nimechoka kuwa na rafiki ambaye kila siku analeta stori za uongo ili watu waweze kumuongelea. Laura akaendelea kuongeza ya kwamba ninatambua wewe ndiye mtu ambaye alikwenda kutumia kompyuta Father Murphy, hivyo kiukweli sihitaji tena kuwa rafiki yako. Leo hii Alice akaamua kwenda kwenye ofisi ya Father Murphy na kuweka bracelet ambayo huwa inavaliwa na mtaalamu wetu Wedi kwa lengo la kuweza kumuuzia kesi ya kuonekana kwamba Wedi ndiye mtu ambaye alikwenda kuitumia kompyuta ya Murphy kuingia kwenye mitandao ya ngono. Lakini kipindi ambacho alikuwa anahitaji kutoka, bwana, leo hii alishuhudia kitu ambacho hakutegemea kukiona kwenye maisha yake, kwani alimkuta Father Murphy akifanya masturbation kwa kutumia video za ngono ambazo alikuwa amezisevu kwenye kompyuta yake. Bana, hii ikazidi kumpa mawazo bibi Alice na kuamsha hisia zilizokuwa ndani ya mwili wake. Lakini leo hii kipindi ambacho alikuwa katika msitu, yeye pamoja na Chris, alijikuta anamvaa Chris na kumpiga busu la nguvu. Lakini busu hili lilimfanya mtaalamu wetu Chris kuweza kukimbia sehemu hii na kumwacha bibi akiwa kwenye mshangao. Hatari sana. Ebana, jioni ya siku hii Alice hakuwa sawa kabisa, hivyo akaamua kutoroka kwenye kambi hii na kuelekea mpaka katika baa moja ambayo ilikuwa inatembelewa na wanawake wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, yani lesbian. Hapa alikutana na mmiliki wa hii baa ambaye alimtuliza mawazo kwa kumpa ushauri kadhaa, lakini pia akampa maana ya lile neno toast the salad lina maana gani, lakini pia akaweza kumpakiza kwenye pikipiki yake na kumpeleka mpaka kwenye kambi yao. Kipindi ambacho wanaagana, mmiliki wa ile baa aliweza kumpa ushauri Alice aweze kuomba vyuo vilivyopo West au East Coast. Ebana, asubuhi ya siku hii ya mwisho kwenye kambi hii, Alice anapata rafiki mwingine, lakini tunamwona Father Murphy anamvuta Wedi na kwenda naye chumbani. Lakini pia bibie Laura anafika kwa Alice na kumwomba msamaha, kisha akamwambia ya kwamba nilikushutumu kwamba wewe ndiye uliyehusika kwenda kuitumia ile kompyuta ya Murphy, lakini kwa sasa imetambulika ya kwamba alikuwa ni Wedi. Na kwa tukio hili ninaamini ya kwamba swala lako pamoja na Wedi si wewe uliyelifanya, bali atakuwa ni yeye aliyeweza kulivumisha. Wedi alipita mbele ya watu na kwenda kuomba msamaha juu ya kile alichokifanya, lakini pindi bibi Alice alipopita mbele aliwakumbusha watu na kuambia ya kwamba kila mtu aliyopo hapa kuna vitu anavyovificha ambavyo huwa anavifanya silini. Hivyo ninadhani tujaliane na kupendana kama jinsi Yesu Kristo anavyohitaji tuishi. Baada ya kurudi shuleni, Alice aliweza kwenda kwenye chumba cha kutubu na kuweza kukutana na Father Murphy, ambapo humo aliweza kumwambia ya kwamba kipindi nilipokuwa kambini niliweza kuona video ya watu wakifanya mapenzi. Hii confession ikamfanya Father Murphy kuweza kumpa adhabu Alice ya kufanya maombi mara 100. Lakini badala ya Alice kwenda kuitumikia adhabu yake, yeye aliweza kuondoka na kuelekea nyumbani na kisha kwenda kuiweka filamu ya Titanic. Na pindi ilipofika ile sini ya Jackie pamoja na Rosie wakiwa wanafanya mapenzi, Alice naye akaitumia sini hii kuweza kufanya masturbation.